Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd, tunaendelea na darsa zetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Muda uliopita tulianza na kuzungumzia sharti za funga, na tukasema kwamba sharti zimegawanyika sehemu mbili, kwamba kuna sharti za kulazim funga na sharti za kusihi funga. Tumeanza na sharti za kulazim funga, ambao kuwa tulianza na sharti ya akili. Leo bihaulillahi taala na nguvu zake tutaanza na sharti ya pili ambayo kuwa ni kubaleghe. Na sharti hii ya kubaleghe pia imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ile tuliyoitaja jana tulipozungumzia sharti ya akili, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema rufi alqalam an thalathati min ummati, yani watu aina tatu ama simple tatu imeondoshwa kalamu kwa wao. Kwa hivyo tukataja katika wale mwenda wazimu mpaka atakapopata na akili yake, aliyelala mpaka atakapoamka, na huyu mtoto mpaka atakapofikia umri wake wa kubaleghe. Na umri wa kubaleghe haifichiki kwenu kwamba wanawachuoni wametaja alama tatu ambazo kuwa ni katika alama za kubaleghe. Ziko ambazo kuwa wanashirikiana baina ya wanawake na wanaume, na ziko ambazo kuwa ni mukhtasa ama zinahusiana na wanawake peke yao. Miongoni mwa alama hizo, ya kwanza ni kuota nywele katika sehemu za siri, ambayo kwa hii wanashirikiana wanaume na wanawake. Lakini nyingine ni kupatwa na ndoto katika usingizi, katika hali kama ile ambayo kuwa inapatikana baina ya wanandoa na mtu akatokwa na manii. Kwa hivyo ihtilamu inaitwa ni kuota ndoto usiku. Kwa hivyo hii pia ni alama ya pili wanashirikiana wanaume na wanawake. Na alama mbili nyingine ni kwa wanawake peke yao, ni kifua chake kuja juu, yani kutokwa na maziwa na kupatwa na hedhi au mimba kwa mwanamke. Kwa hivyo hizo ni alama za kubaleghe. Lakini kuna alama nyingine ambayo kwa hii ni kufikia umri wa miaka 15. Kwa kauli sahihi, kuna khilafu, wengine wanasema ni miaka 17 tayari, lakini kauli sahihi ni miaka 15. Ikiwa hazikudhihiri alama hizi, lakini mtoto ashafikiria umri wa miaka 15, basi kwa kauli sahihi yuhkamu alaihi bi ahkami albulugh, atahukumiwa kwa hukumu za kubaleghe. Kwa hivyo zikidhihiri alama hizi kwa mtoto wa kike au wa kiume, atambulike kwamba huyo tayari ameshabaleghe na kinamwajibikia kile ambacho kuwa kinamwajibikia wale ambao kuwa wamefikiria umri wa baleghe. Kwa hivyo pamoja na kwamba sharti ya kulazimu funga ni kufikia baleghe ama kubaleghe kwa mtu, bado anaamrishwa mlezi wa mtoto kumchunga mtoto wake na kumfundisha funga akihisi kwamba mtoto wake ana uwezo wa kufunga, hata kama atafunga nusu ya mchana na sehemu iliyobakia ya mchana akala, si tatizo, au afunge siku moja na siku nyingine ale, mpaka atakapoweza kufunga moja kwa moja, hapo atafunga mwezi mzima. Na hii inatokana kwamba masahaba radhiallahu ta'ala anhum walikuwa wakiwafundisha watoto wao funga hata za sunna, ukiachilia funga za fardhi, hata funga za sunna wakiwafundisha watoto wao kufunga, kama ilivyothibiti katika hadithi ya Rubai' binti Muawidh. Tayari amesema kwamba alileta Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika asubuhi ya Ashura.
Alikwenda katika vijiji miongoni mwa vijiji vya Ansar. Tayari wako ambao kuwa walifunga ile funga ya Ashura na wako ambao kuwa hawakufunga. Tumefahamiana vizuri. Kwa hivyo Mtume akasema ambaye kuwa ameamka hali ya kuwa hakufunga basi aendelee na kula, na ambaye kuwa ameamka amefunga basi atimize funga yake. Akasema huyu Muawidh, yani Rubai' bint Muawidh, tulikuwa sisi tukiwafungisha watoto wetu na tukiwawekea michezo mpaka mmoja akilia, basi tunampa mchezo ule mpaka unafika wakati wa kuftari. Kwa hivyo hivi ndivyo walivyokuwa wema waliokuwa kabla yetu, jinsi gani wakiwaandaa watoto wao. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi atuelekeze katika hayo na atujalie kuwa ni wazazi bora kwa watoto wetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze na atufunze yale ambayo kuwa hatuyajui na kuyafanyia kazi yale ambayo kuwa tunayajua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.